Kwa hali inavyoonyesha na maumivu ambayo unapitia, inaonekana huyu mtu alidhamiria kukutesa. Vipi, unaweza kuwa unamtambua ambaye amekufanyia hivi?
Ndio, namjua. Ni kijana ambaye mdogo wangu alikuwa anampenda sana, na baada ya kuona anaendelea kumtesa sana mdogo wangu, nikaona nimpe mshipa, na baada ya kumpatia mshipa, yeye alipata mtu wa kumsaidia, ndio akanirudishia na kuniletea hili tumbo. Baada ya kutaka kunirudishia mshipa, kushindikana kwangu, likaja tumbo.
Narabu. Ni kweli naliona busha ndani ya tumbo lako, na nimejua ni mtaalamu yupi ambaye amemsaidia huyo kijana.
Naomba unisaidie, nisaidie.
Naweza kukusaidia, lakini kukusaidia bila ruhusa yake ni sawa na kumvunjia heshima.
Funga funga tuondoke mama, mchawi anaunguruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi anaunguruma huyo.
Unafanya kazi wewe, uchoki?
Saizi.
Sawa. Mwini. Na maongezi na wewe kidogo. Hebu naomba tuongee mama. Ulikuwa wapi?
Halima, mimi siko sawa leo. Yaani kama ungeweza kunielewa, ni vyema ungeniacha niende ndani nikalale.
Ina maana mwenzangu umepata kazi? Sasa kama umepata kazi, mbona hatujulishani? Baraka kutoka tu ndani asubuhi kurudi jioni na useme kitu chochote.
Hakuna kazi yote nimepata. Lakini kama mwanaume huwa na shughuli zangu naenda kufanya huko mtaani. Akili haipo kabisa. Siko sawa. Vitu havikai Halima.
Unajua siku hizi sikuelewi. Unaondoka hapa asubuhi, unarudi jioni. Uongee kitu chochote. Basi niambie kama huko unakwenda kwenye mizunguko yako, unahangaika kumtafuta pacha yake na kaka Tanu, lakini useme kitu chochote. Shida nini?
Mimi sidhani kama najibu jipya la kujibu hapo. Eh? Nafanya shughuli zangu lakini pia nahangaika huko mitaani kumtafuta pacha wake na Tanu. Au unaniona kama sifanyi kazi? Mimi nina stress hapa. Nawaza vitu vyangu havikai, lakini pia nawaza ndugu yangu nampataje.
Aya, sisi tuko na shida ya hela hapo kidogo. Tumeishiwa hela.
Mimi sina hela.
Eh?
Sina hela Halima. Na akili yangu haipo kabisa. Naomba niache nikapumzike. Hivi wewe unashindwa kumsoma hata mtu kwa sura eh? Unashindwa hata kuzisoma engo leo ziko kushoto kabisa. Vitu havikai Halima.
Mwina.
Nini tena?
Kaka Niba alinitumia message.
Anasemaje?
Amesema kama tumeshindwa kufanya hii kazi ni bora tumjulishe. Mimi sikumjibu kitu chochote kwa sababu wewe sikuelewi, una kazi ya kuzurura tu.
Kwa hiyo anaona rahisi kukaa mjini huko kumtafuta mtu ambaye hata picha yake hatuna. Mpigie simu naye mwambie aje basi amtafute.
Mwina.
Mama, siku zote nimekuwa nikikueleza hili swala, lakini umekuwa kama unalifumbia macho. Na hii imekuwa sio mara moja wala mara mbili. Kila siku naiota hii ndoto aina moja tu. Hebu naomba uniambie, kuna nini ambacho kimejificha?
Mwanangu, hizo ni ndoto tu, Hata usiwe na wasiwasi.
Mama, hivi kweli mwanadamu unaweza ukaota ndoto ya aina moja kila siku? Yaani mama, nashindwa hata kuelewa. Naona hili swala haulitilii mkazo kabisa. Alafu katika matukio yangu ya kutaka kumtapeli mtu, nikijifanya mganga, basi huwa nafanikiwa. Najiuliza ni kwa nini? Au katika ukoo wetu labda babu yangu au mtu yeyote alishawahi kuwa mganga,
Hapana mwanangu, hizo ni ndoto tu. Mwenyezi Mungu huwa amchagulii mtu ndoto za kuota. Unaweza ukarudia ndoto hiyo hiyo hata mara 7. Sio, umenielewa?
lakini zinanitisha.
Naona kama unaanza kunifokea, unataka kuwa kama babako, maana amenitelekeza hapa, halafu na wewe tena.
Sasa basi mama, tuishie hapo. Naona ushaanza mambo yako. Basi samahani, usifike mbali, maana ukishaanza hivyo sasa hivi utaanza kulalamika pressure. Basi.
Sawa mwanangu.
Ni dada mmoja hivi mweupe hivi, mrembo, ana muonekano fulani mzuri, yuko smart, lakini pia nywele zake hivi ni nyeusi, alafu kama amezisokota sokota fulani hivi, ana macho fulani hivi ya paka, ni mrembo sana.
Na amekuambia anaishi mtaa huu?
Of course nishawahi kumsindikiza tukaishia katikati hapo, akasema hapa panatosha tu, sijali, naweza nikarudi. Kwa hiyo akaniambia naishi mitaa hii na sasa nina shida naye na naona nikimpigia simpati kwenye simu, ndio maana akasema nije nijaribu kuulizia. Kwa kweli niambia naishi mitaa hii, wewe ndio utakuwa unapajua. Anaitwa Hawa.
Anaitwa Hawa.
Unamfahamu sijui?
Basi haina shida. Huyo Hawa mimi namjua. Namjua vizuri tu. Ni mteja wangu mkubwa sana hapa gengeni. Na una 10,000 hapo kwanza? Usiione ni kubwa. Kwa sababu kitendo cha mimi kuacha kufanya shughuli zangu hapa na kukuelekeza wewe kitu unachokitaka na kuchukua muda wangu kukusikiliza, tafsiri yake ni kwamba kuna vitu ambavyo navipoteza kwenye biashara yangu. Unaona hili genge langu hili, pamoja na kwamba ni dogo dogo, lakini kwa muda wa lisali moja naingiza zaidi ya 63,550.
Kwa hiyo na maana ndugu yangu kunielekeza tu nyumbani kwa mtu na tena anaishi mtaa huu, amesema mpaka nikupatie 10,000. Jamani, huu ni uungwana kweli? Ni ujamaa?
Hebu nisikilize. Kitendo cha mimi kuchukua muda wangu kukusikiliza, maana yake unatakiwa utoe chochote kitu. Wewe unaishi wapi wewe? Wewe unaishi kweli mji huu wewe? Yaani mji huu huwezi kuuliza swali ukajibiwa hivi hivi bila hela, ni uongo. Sasa wewe leta 10,000 ili niweze kukuelekeza.
Okay, nitakupatia 10,000. Naomba unielekeze. Na sio kunielekeza tu. Unanipeleka mpaka kwao.
Nisikilize. Ongeza 15,000 iwe 25 nikupeleke kabisa.
Yaani kumbe hiyo 10,000 uliosema ilikuwa ni ya kunielekeza tu.
Ya maelekezo.
Wewe ulisema ndani ya risasi unaingiza 68,300 sio 50 sijui. Nilijua unanipeleka. Nitakupa 20,000 basi. Hiyo 5,000 sina.
Hiyo 5,000 utanitumia, nitakuachia namba zangu. Sawa? Nitakuachia namba zangu, ukifika kwako nitumie 5,000 yangu. Hiyo 20,000 utanipa. Twende.
Sawa.
Let's go.
Wapi huko huko?
Kokote tu ukipita unafika. Hawezi sikia, twende huko.
Nahisi hamna watu hapa, tuondoke tu.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibuni.
Asante. Za saizi.
Nzuri, sijui nyie.
Samani kakangu, tulikuwa tuna shida.
Ndio.
Kuna mtu mmoja tunamtafuta, ana sura ya uviringo hivi, ana madevu mengi na ana manywele manywele. Muda mwingine anapenda kusuka twende kilioni, alafu ana staili yake moja anafanyaga hivi.
Dada, yaani mtu anafanya huyo mtu ni dancer au ni Michael Jackson?
Amna kakangu.
Sasa dada, yaani mtoke huko kuja tu kumtafuta mtu from nowhere, ana madevu, sura ya mviringo. Dunia hii unajua ni madevu na sura za mviringo ni wengi sana. Yaani from nowhere tu. Mna picha yake labda?
Picha yake kikweli kakangu hatuna, ila huyo mtu ninayemtafuta ni pacha wa kakangu marehemu Tanu. Kijijini walizaliwa wawili, sasa mmoja aliletwa huku na kaka yake ameshafariki kule kijijini. Kwa hiyo namtafuta ili niweze kumrudisha kijijini.
Sasa sikia niwashauri kitu. Mimi ninachoona ni bora mrudi tu kijijini, mkajipange ili mje vizuri. Kwa sababu gani? Mkienda nyumba zingine watawaitia wezi.
Funga funga tuondoke mama, mchawi anaunguruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi anaunguruma huyo.
Da Hajra.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Mabaza siku.
Safi za kuadimika.
Salama, umependeza mdogo wangu.
Asante. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako Da Hajra.
Ah, kweli Kachumbali. Asante Mungu. Karibu kwa ugeni huo.
Da Hajra, nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu Kim. Hivi yupo kweli?
Ah, ila Kachumbali unamuulizia Kim leo? Kimu hayupo mdogo wangu. Kimu yuko mjini na mume wake, waliondoka wana muda haswa. Na hivyo umeongelea leo, nahisi uko kanikumbuka dada yake.
Ah, na huko kwenye mahusiano yake vipi? Bado wanaendelea?
Kachumbali, Kimu sasa hivi ana furaha kabisa na mume wake. Na anaishi kwa amani tu. Kwani vipi?
Ah, maana kuna taarifa ambazo nimezisikia ndio zimenifanya nije kwako.
Tetesi gani? Maana mimi mwenzio kwangu ni mimi na nyumbani kwangu. Nikitoka kama hivi nje naenda zangu gengeni aidha dukani. Maana sijichanganyi sana na watu wa mtaani. Kwa hiyo labda uniambie wewe.
Kwa hiyo yanayoendelea hauyajui wala haujasikia. Inasemekana Tanu ameonekana Dar es Salaam. Katika pitapita zangu nimezisikia hizo story, na inavyosemekana ni mdogo wake Mwakioma ndo anayezisambaza Lui.
Kiukweli hizo taarifa mimi nilikuwa sina. Ndo kwanza nazisikia kwako, lakini lisikupe shida. Kim kwa sasa ana furaha na mume wake, na yeye ndo alimshawishi mume wake aondoke kijijini na ahamie mjini, kwa sababu angeendelea kuishi hapa mawazo yake yote angekuwa anamwaza Tanu. Ila usijali, na kuhakikishia sintomwambia chochote mdogo wangu Kim, na sitamani ajue chochote kuhusu Tanu, kwa sababu kwa sasa anaishi na ndoa yake kwa amani sana.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Na vipi huko ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapa dukani.
Mimi naona haina haja ya kuendelea kwenda nyumbani kwako. Tungeongozana tu twende wote.
Basi sawa, twende mdogo wangu, umependeza.
Asante.
Mchina,
Naam.
kiukweli siko sawa. Kuna vitu vinanichanganya sana. Alafu kila nikiangalia kwa hapa kijijini, rafiki ninayemwamini umebaki wewe tu. Hivi umesikia hizi tetesi za Tanu kuonekana mjini?
Sio kwamba nimesikia zitetesi Mwakyoma. Taarifa mimi ninazo tangu muda mrefu.
Na hakuna mwanakijiji ambaye hana hizo taarifa, mimi na imani hiyo. Na tena anayesambaza hizo si ni mdogo wako Lui. Sema tu yule dogo inaonekana hana hela, ila angekodisha hata hela matangazo angepitisha hapa kijijini. Lakini mimi binafsi naona taarifa hizi haiwezekani za kweli, kwa sababu kipindi kile tulizika shati tu na ilisemekana kwamba Tano ameliwa na mamba. Umeona, inawezekana taarifa ni za kweli, ila mimi nitafurahi kama Tano anaonekana amerudi, kwa sababu atakuja kutukomboa hapa vijijini.
Sitofurahia kabisa, na kwangu haitakuwa sawa. Mchina, wewe ni rafiki yangu ninayekuamini sana. Kuna siri kumuhusu Tano na mimi nahusika.
Nebra, nilikuwa nikimshughulikia mgonjwa, ila nimeamua kumwacha baada ya kuona ujio wako, na ujio wako umekuwa ni wa dharura sana. Niambie, una tatizo gani?
Kweli bwana Makoko, hali sio shwari. Kama unavyojua, tulimwagiza Halima na Muhina kwenda mjini kumtafuta mdogo wake na Tano, lakini hali sio shwari mpaka sasa hivi. Tumejaribu kutazama, Muhina hakwenda mjini kwa kazi hiyo, na ndio kitu ambacho kinanipatia mawazo sana. Nashindwa kuelewa tunawezaje kufanikisha mpango huu. Yaani amesahau kabisa ajenda yetu ya kumrudisha mdogo wake na Tano ili aweze kurudi mkoba. Tumeshatumia pesa nyingi sana kiasi kwamba mpaka naona kabisa tunakwenda kufilisika bila mafanikio. Sasa nilijaribu kuongea na baadhi ya waganga nipate ushauri wao, nikaona si vyema kama nitaacha kupata ushauri wako. Kwa hiyo nimekuja ndugu yangu nipate kupata ushauri kutoka kwako ili nijue naamua nini juu ya hili.
Umefanya vizuri sana kuja kupata ushauri, ila naomba nikwambie kitu. Katika hili jambo, kama mtafanya upuuzi, Sauda hatakuja kuamka tena maisha yake yote. Nisubutu kusema tu mtampoteza, kwa kuwa mkoba unahitaji damu ya kina Tano. Hauna sababu ya kukata tamaa kwa hili. Unachotakiwa kufanya, Muhina amekuwa ni mpuuzi, haoni umuhimu wa hili jambo, ila Halima atakuwa anapambana kwa hilo, si ndio? Naomba muuze baadhi ya mashamba mlionayo. Mkishauza hayo mashamba, huwe unamtumia pesa Halima. Usimtumie pesa ya Muhina kabisa, kwa sababu ukimtumia pesa Muhina kwa mjini na kukujua mimi, ataendelea kufanya starehe badala ya kazi ambayo ni ya msingi aliyompeleka. Na hiyo pesa utakapokuwa mmeikusanya, hata huyo Halima unakuwa unamtumia kiasi kidogo kidogo. Kadri anavyokuwa anakupa mrejesho, ndio unamtumia pesa. Tahadhari, usilipuuzie hili.
Sawa.
Basi sawa, acha mimi niendelee kumshughulikia mgonjwa.
Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta.
Sasa
Vipi? Mbona tumesimama hapa? Tumeshafika?
hebu nisikilize na uzingatie vizuri maelekezo yangu nayokupa. Yaani kichwa chako kielekeze kwangu. Sawa? Kwanza mimi naishia hapa. Naishia hapa huku ninapotaka kwenda huku. Mimi acha niishie hapa. Ila maelekezo nitakayokupa nina uhakika utafika moja kwa moja mpaka kwa huyo dada. Kwa nini sitaki kufika? Sitaki kufika kwa sababu huyo dada unayemuulizia wewe ana basha yake anaitwa Tofa. Huyo Tofa ni jamaa mmoja ambaye alishanizuia na kunipiga marufuku kuhusu kupeleka watu pale nyumbani kwao. Ye haishi huku, huku anaishi Demo. Lakini mara moja moja huwa anakuja. Sasa nisije nikakupeleka pale, buba nikamkuta au akanikuta. Hiyo itakuwa ajabu kwangu. Sasa nisikilize vizuri. Unaona hii njia hii? Nyooka nayo moja kwa moja. Ukifika mbele mbele pale utaimaliza hii njia, utaona njia nyingine ndogo ambayo inaingia kushoto. Unanisikiliza vizuri? Inaingia kushoto hiyo njia. Ukishaingia, ukishaikamata hiyo njia, hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nyumba inayofuata ni nyumba ambayo ina mlango na dirisha. Ulizia hapo, huyo dada unamtafuta utampata.
Sasa unaponiambia eti nitakuta nyumba ina mlango wa dirisha unamaanisha nini? Kuna nyumba ambayo haina mlango wa dirisha? Unaelekezaje wewe?
Kaka, mbona unaonekana mlugaluga? Hebu jaribu kufuata maelekezo. Sawa? Wewe nenda. Alafu kitu kingine usisahau kunitumia 5,000 yangu.
5,000 gani? Eh? Kwa kazi gani uliyoifanya?
Wewe tulikubaliana kwamba nitakutumia pesa endapo utanifikisha kwenye hiyo nyumba. Unaishia njiani afu nikutumie pesa ya kazi gani? Unafikiri mimi mjinga mjinga mluga lugha kama unavyofikiria? Naitwa Mhina. Mimi sio mluga lugha kama unavyodhani. Si unanielewa vizuri. Nilikuwa nakuangalia tu pale eti kumsindikiza mtu si shilingi ngapi. Wewe.
Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh yeah, yeah. Kwa miujiza unanivuta kanisani kwa waganga, rodi sichoki kukutafuta. Uko wapi wewe? Unanifanya mpaka nahisi na kufuru. Oh yeah. Romba ya roho nyeusi kama ya kunguru. Oh yeah. Nadharaulika kwa marafiki na ndugu, mindo mshika kikalio, mshika msururu. Oh yeah. Tena
Dalima, unajua mimi nimechoka. Alafu maneno ya yule mkaka unajua yuko sahihi, yananiingia akilini. Ni kweli huu mji huwezi kumtafuta mtu kama huna picha yake. Yaani najiuliza sijui kwa nini nilitoa wazo la kumtafuta mtu wakati hatuna hata picha yake.
Salha, wazo lako lilikuwa sahihi, na hata yule kaka alichokiongea mimi nimemuelewa. Ni kweli hatuwezi kufanikisha hili swala bila picha, lakini mimi ninachokumbuka mimi ni taswira ya kaka Tanu, yaani sura ya marehemu kaka Tanu mimi ndio ninayejua, na ndio maana hata yule kaka nikajaribu kumuelezea jinsi alivyo, mwenendo wa marehemu kaka Tanu, jinsi alivyokuwa anafanya. Huenda labda nao pacha yake atakuwa hivyo hivyo, japokuwa sina uhakika, lakini na imani kama kweli mapacha wanafanana, yaani anachokifanya huyu na mwenzake anafanya hivyo hivyo, na ndio maana nikajaribu kumuelezea yule kaka jinsi kaka Tanu alivyokuwa anafanya. Au kuna kitu nimekumbuka, itakuwa kwa sababu siku mbili sijapaka yale mafuta, na ndio maana tunapata tabu hivi. Mimi naomba kwa sasa tukapumzike, kesho tuanze tena hii kazi. Naamini kesho tutafanikiwa.
Sawa, basi tuondoke.
Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh yeah.
Odi. Wenyewe. Asante. Ah, hawa.
Wewe umepajuaje hapa?
Ah, ni mapenzi ndio yamenielekeza hapa. Hawa. Naomba unisamehe, najua nitakuwa nimefanya makosa kuja nyumbani kwenu bila ruksa yako, lakini vile nilijaribu kutafuta sana kwa simu yako, lakini hukuwa unapokea. Lakini pia kadri nilivyoendelea kutafuta, nahisi sijui ulizima simu, kwa hiyo nikaona bora nikutafute. Unakumbuka siku ile nilikusindikiza tukaishia maeneo fulani hapo kati, ukaniambia unaishi mitaa hii, ndio nikawa naulizia, ndio nimefika hapa. Hawa, sijui nini kinaendelea kwenye moyo wangu, ila ukweli ni kwamba naona kabisa nashindwa kukuepuka. Hawa, mimi nakupenda, natamani uendelee kuwa wangu.
Bwana nimechoka kusikia hizo ngonjera zako. Umekuja kwangu na pesa au ndio umeleta maneno tu hapa?
Kuhusu pesa, kama nilivyokuambia, ni vile akiba imeniishia, lakini nimezungumza ndugu zangu kijijini huko, nimeambiwa kuna mashamba yangu hayauze. Kwa hiyo punde tu nitakuwa na pesa na lile swala lako tutaliweka sawa.
Kwa kumbe pesa zako ni za kudonoa donoa, si ndio? Mpaka utumie na ndugu zako huko kijijini. Sikia nikwambie, si wanawake mjini tunahitaji matunzo na hatuhitaji maneno. Kama huwezi kunitunza, tafuta wanawake huko kijijini na sio huku mjini. Umenisikia? Emfanya wachane na mimi. Kwanza sasa hivi umeishiwa.
La, tatizo huu moyo wangu. Sema kweli mpenzi wa Mungu, nimewahi kuwa na wanawake wengi huko nyuma, ila kwako wewe ndo kiboko yangu. Yaani mimi kuisha, yaani naona kabisa siwezi bila wewe. Tafadhali nipatie nafasi niwe na wewe, na kuahidi sitoipoteza, na kuomba Naomba uendelee kuwa wangu. Mimi bila wewe hawa mimi siwezi.
Sikia nikwambie. Naomba uondoke. Sihitaji kusikia tantalila zako hapa. Sijui unanielewa?
Lakini
Nenda au nikutie mwizi.
hapana.
Aya.
Usahau tu kwa mimi hapa nakupenda, umesikia?
Nenda bwana, toka.
Roba ya roho nyeusi kama ya kunguru. Oye, nadharaulika kwa marafiki na ndugu.
Miguu inauma. Jua linawaka mno.
Pole sana Dalima. Nikuletee maji ya kunywa?
Nashukuru sana.
Tuachane na hayo. Hivi huku mjini kwenu huku hakunaga wale watu ambao unaweza ukamgea mali yako au kitu chako akakutafutia mteja akakuuzia?
Tupo. Vitu vidogo vidogo hata mimi pia naweza nikakusaidia. Ila kama yakiwa madili makubwa makubwa kama nyumba, viwanja na nini, wapo watu ambao wanashughulika na hizo mambo. Naweza akakutafutia. Sisi huku kwetu tunaita madalali.
Kwa hiyo na wewe ni dalali eh?
Ndio, mimi nadalalia vitu vidogo vidogo kama simu hivi, sijui vitu vidogo vidogo hivi na nini, naweza nikakudalalia.
Nipatie basi hiyo namba ya huyo dalali.
Namba hapa kidogo sina kiukweli, kwa sababu simu yangu kidogo hapa katikati ilipata hitilafu. Kwa hiyo sina hiyo namba. Ila kama umeshazungumza masuala ya pesa, mimi nitafanya juu chini nihangaike nimpate ili niweze kuja naye tuuze hiyo nyumba, kwa sababu mimi najua nitapata chochote kitu hapo.
Kaka, siuzi nyumba. Nina mzigo wangu huko nyumbani nataka niuze, eh? Maana sina pesa sasa hivi. Kuna vitu nataka niviweke sawa. Basi nitafutie hiyo namba, ukiipata ndugu yangu nitumie ili niweze kufanya mawasiliano na huyo mtu.
Sawa. Sasa mzigo huo hakika.
Haina shida.
Haya.
Lui, Lui. Lui. Vipi nimeanza kuita tangu kule ndugu yangu eh? Kaona kuna vitu bwana nataka kidogo tu tujaribu kuvizungumza bwana.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Mchina, yani hizo kukulu kukulu zako zote kutoka huku hadi huku unanikimbilia mimi, nini shida? Kuna nini kwani?
Sio kwamba kuna shida kihivyo, sema ni mambo tu madogo madogo ya kupeana taarifa. Hivi una taarifa kwamba Tano ameonekana nani mjini?
Kwa hiyo Mchina, hicho ndicho kilichokuwa kinakukimbiza hivyo? Sasa ngoja tu nikwambie, huo ubuyu wako tayari umesha expire baba. Kwa sababu mimi ndo ninazo taarifa na mimi ndo nimezieneza katika hiki kijiji kizima. Na hizo taarifa amenigaia mpenzi wangu Kidali kutoka mjini kwamba Tanu ni anamuona huko mjini. Lakini sasa cha kushangaza kabadilisha jina, atumii Tanu tena, anajiita sijui Tofa, sijui Tofana, sijui nani nani huko. Hivyo. Kwa hiyo hizo taarifa mimi ninazo ndugu yangu. Ehe. Jipya.
Lakini sawa. Mimi nikajua bwana haona nikupatie hizo taarifa. Na kingine hivi kuna siku mimi niliongea na Mwakyoma akaniambia yani kuna kitu fulani na Tano sijui kuna siri. Sasa mimi na imani unazijua vipi? Hiyo yenyewe unaifahamu?
Kiukweli Mchina nisikuongope kuhusu hilo, sijajua kitu chochote. Lakini na kumbukumbu kwamba nilimwambia kaka Mwakyoma kuhusu safari ya kwenda mjini. Tulikubaliana, na kwa sababu nilikuwa tayari nimeshatumiwa nauli na mpenzi wangu Kidali. Lakini akaja akanigeuka na sijajua kitu kingine chochote kilichoendelea baada ya hapo.
Yaani yeye alisema kwamba bwana sitaki Tano arudi hapa kijijini kwa sababu kuna siri nzito ambao yeye na Mwakyoma wanafanyaje wanaifahamu. Sasa mimi nikajua wewe ni kaka yako, wewe mimi na imani unaijua bwana. Hebu naomba na mimi unidokezee kidogo na mimi wala niweze kuitunza kwenye friji langu bwana.
Hapana ndugu yangu, siwezi kukunyima kitu. Si unaelewa sisi tunavyoishi. Ila sasa utakapozipata hizo taarifa uje na mimi uniambie, mimi ndugu yako.
Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na
Bwana dalali, mimi kwanza nikushukuru kwa wema wako. Unajua nilipokupigia simu nikahisi huenda hutopokea kwa sababu ni namba ngeni. Ila ukaonyesha ukarimu mpaka umenielekeza hapa. Aisee, nimefurahi sana. Kwa hiyo hii ndo nyumba yako unaishi humu eh?
Hamna, hapa nimekuja kuangalia hii nyumba kwa sababu kuna mtu alikuwa anahitaji. Kwa hiyo nimemwangalizia hapa, baadaye anakuja kuhamia.
Kweli wewe ni dalali. Sasa namba yako nilipewa na Shadafa. Na akaniambia wewe ni dalali mzuri sana. Unajua niko na mzigo wangu hapa, nataka niuze. Si unanielewa vizuri? Umeona mzigo? Hilo ni koti na suruali kutoka kwa marehemu babangu. Si unanielewa vizuri kaka? Babangu ndo alinihisisha huu mzigo. Na hata nilipokuja mjini huku nilivaa haya mavazi. Si unanielewa vizuri? Nashuka tu stendi ya mkoa pale, naona watu wananishangaa. Nikasema huu mzigo huu wenyewe. Na sio kulisi tu, sio kwamba eti nimelisi kutoka kwa baba, hata baba yangu naye alilisi kutoka kwa baba yake. Yaani babu yangu na mimi. Huyu babu yangu naye alilisi kutoka kwa baba yake. Yaani kizazi cha 12 nyuma. Kwa hiyo imebaki ni kama kumbukumbu ambayo inatakiwa kutunzwa. Hapa mjini mambo ni magumu. Kwa hiyo nikasema nionane na wewe dalali ili unisaidie kumpata mteja. 70,000 tunayauza. Hebu kamata mzigo.
Hivi una akili sawa sawa ndugu yangu?
Kwa nini?
Oh, wakati mwingine tunakutana na matahira kama wewe. Sasa naona siku yangu leo ishakuwa mbaya.
Kwa nini?
Hivi unadhani muda ambao umenisimamisha hapa mimi ningekuwa nimeingiza shilingi ngapi? Unaniongelea utumbo wako huo. Hivi haya mataputapu atayataka nani haya? Mambo unatajia mambo ya urithi, sijui karne ya ngapi, karne ya ngapi. Hivyo vitu vimeshapita. At least ingekuwa ni vitu vya Chifu Mkwawa, sijui Bedi Amani Karume, sijui Baba Nyerere, ingekuwa ni vitu vya msingi kabisa. Unadhani hapa tupo makumbusho? Tunatakiwa tulete vitu smart kabisa vya kuuza. Hizo ndo kazi zetu, lakini sio kuletea mataputapu kama hayo ndugu yangu. Muda mwingine ukiniletea tena ujinga wako nitakupiga, nitaanza na wewe sasa kwenye kukupiga. Haya, changanya miguu yako, ondoka hapa.
Siwezi kupata hata 20,000.
Yaani mataputapu hayo muuzie mtu 20,000. Labda ukapeleke kwenye dampo tu, kwa inaweza katosha. Naomba uondoke, usiniharibie kazi sasa.
Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh yeah. Kwa miujiza unanivuta kanisani kwa waganga, rodi sichoki kukutafuta.
Nahitaji 100,000.
100,000?
Sasa uelewe nini hapa? Nimekwambia nahitaji 100,000 na shida nayo.
We Mwina, bange zimeanza kukuzuru, si ndio? Hivi mimi 100,000 naitoa wapi mtoto wa kike? Na unakumbuka kabisa nilikwambia tunaomba hela matumizi humu ndani. Ulinijibu nini?
Halima, usinifanye mimi mtoto mdogo. Si unanielewa vizuri? Usinifanye mimi mjinga. Mimi mpaka nakuomba pesa na akili zangu timamu. Mimi sio mpuuzi. Au nafikiri sijui?
Hujui kitu gani Mwina?
Muhina, habari?
Safi. Namshukuru Mungu, sijui nyie huko.
Huku salama tu. Sasa Muhina, mimi nafahamu umefanya uzembe wa kutosha sana huko mjini. Sasa nimekupigia simu kukusisitiza, sihitaji huo uzembe ujirudie. Narudia tena, sihitaji huo uzembe ujirudie. Tafadhali ndugu yangu, nakuomba. Sauda unafahamu kabisa kuwa ni dada yako, lakini pia ni mke wako. Kwa hiyo unatakiwa ujali kuhusu maisha yake pia. Nakuomba ndugu yangu, tafadhali, nishangaika, nimekonda ndugu yako kwa sababu ya kuwaza. Na kuomba sana, fanya hima. Sasa tayari hiyo 200,000 nimeshamtumia Halima. Kwa hiyo yeye ndo ataamua mnafanya nini.
Sawa kiongozi, nimekuelewa. Sawa. Hivi unanichukuliaje yani? Bisha sasa. Sema una 100,000 kunipatia. Mnanichukuliaje yani? Halima wewe kutumiwa shilingi 200,000 na Nibla, alafu hauniambii chochote wakati unaishi hapa na mimi. Tumetoka kijijini wote maskini ya Mungu, tumehangaika, tunajua tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya kumtafuta ndugu yangu pacha yake na Tanu, kumbe ni msaliti, ujinga mtupu. Kama umepewa 200,000 na unaweza kunificha. Wewe ukipewa milioni wewe ninavyokujua. Wewe utaila yote peke yako. Utafanya mambo ya ajabu hapa mjini, mimi nitaonekana mwema kuliko wewe. Nahangaika maskini ya Mungu, natoka kila siku huko naenda kutafuta kwa ajili ya ndugu yangu. Naumia.
Mimi sijakwambia kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Pesa za kwanza zimeenda wapi?
Sasa ni aina gani ya swali unaniuliza Halima? Natoka kila siku naenda kupambana huko. Unajua naenda kufanya nini? Umeona pesa zile ambazo tumechangiwa na waganga, tumepewa na hisi ni pesa nyingi sana. Natoka huko naenda kuhangaika maskini ya Mungu, watu wanahitaji ganji, wanahitaji pesa kidogo. Na zulula kwenda kumtafuta ndugu yangu. Wewe unafikiri mimi niliamua tu kuweka engo hizi?
Ninapoenda kuzurura kumtafuta mtu lazima uonekane kidogo na muonekano. Unazungumza na mtu, mtu anakuelewa kwamba kweli una shida, unamtafuta mtu. Angalia engo zote zimefitika. Hakuna engo tena kwa sababu yako. Alafu unapewa pesa eti 200,000 unaficha mwenyewe unatia mifukoni.
Tatizo lako na unafanya nisikuamini Mwina siku hizi, yani sikuelewi kabisa. Unishirikishi kwa chochote.
Kwani tumekuja wawili huku? Kwa nini usipite njia yako na mimi nipite njia yangu tumtafute? Jiongeze wewe, acha ujinga. Zulula ukamtafute na mimi nzulule kivyangu nikamtafute. Wewe umempata huku, mimi nimemkosa, unamleta hapa, nimempata mimi, wewe umemkosa fresh. Unataka tuongozane wote kama mke na mume bwana. Unikoseshe bahati? Ah we. Sasa Nibla ameniambia unipatie shilingi 100,000. Hapo ni pasu kwa pasu. Laki yako laki yangu. Full stop. Nitumie shilingi 100,000.
Unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh yeah, yeah. Na miujiza unanivuta.
Najua mimi ni kero kwako. Najua unaweza ukaniona hata mimi ni takataka. Ila msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nimejaribu kurudi nyumbani nitulize walau akili yangu, lakini vitu havikai kabisa. Mimi nilikuja hapa sio kwa ubaya. Ulikuwa hujui tu, lakini lengo lilikuwa ni kujaribu ili nione kama una mapenzi ya dhati na mimi au la. Na nimegundua wewe unanipenda sana mimi. Wewe unanipenda. Ni vile tu kwamba sina pesa ndio maana. Lakini tayari hao ndugu zangu washanitumia pesa kidogo. Kwa hiyo baadaye tuende sehemu tulivu hivi tuzungumze mimi na wewe. Nikupige hata 100,000. Tafadhali.
Yaani mimi nilijua umekuja hapa tayari umekuja na pesa mkononi. Tena unaanza kuniambia habari za pesa ziko benki. Umekuja kufanya nini sasa hapa?
Yaani mkononi pesa sina, ila wamenitumia kwa njia ya benki. Kwa hiyo inabidi niende nikatoe, alafu tutafute sehemu tuzungumze mimi na wewe.
Nimekwambia ukija hapa kwangu uje na pesa. Sio unajileta tu wewe unaanza kuniletea habari za pesa ziko benki. Uje kwangu na pesa, usiniletee tantalila. Sijui unanielewa?
Hivi wewe, kwa nini nakupigia simu zangu upokee? Huyu nani?
Baby, huyu ndio yule mlugaluga nilokuambia.
Ah. Karibu mjini bwana. Huyu mimi ni mke wangu na huwa tuna mbinu zetu za kutafuta pesa. Kwa hiyo kama umempenda basi unaweza ukalala naye. Ile ni kama bando tu, ukiwa na pesa unaweka. Karibu mjini bwana. Naitwa Tofa.
Mwina, vipi uko sawa?
Halima!
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana